Hii ni ishara ya kuwa tunawapenda. Karina, we love you. And we welcome you again and again here at Madunguni Secondary School.
Thank you.
Keki tumeandika
We shall eat pilau here.
MSS Form 4 Pamoja Girls. Umesikia venye tumesema? MSS Form 4 Pamoja Girls.
Imeandikwa.
Inakuwaje hapo? Kwa safi kabisa bana. Hii ni Shampuz Media na kama kawaida, by the way, leo ni siku ya Valentine na leo tumekuja ndani ya Madunguni. Leo by the way nimekuambia hatujakuja kupeana maua ama watu ambao tumekuja hapa hawajakuja kupeana maua, wamekuja kupeana by the way menstrual cups. Sasa tupige story na Claudia tuambie inakuwaje mambo.
Poa sana.
Unajisikiaje?
Mi nasikia poa.
Valentine ikoaje?
Valentine iko fiti, mafua mafua, but niko sawa.
Leo sijaona maua huku by the way, mbona?
Huko leo hakuna maua lakini tumeleta more than maua. Yeah, to show the love to the students.
Labda ile wazo lilitoka wapi?
Ah, hilo wazo unajua ni activity yenye tulikuwa tumeipanga kitambo and then hilo wazo likakuja kwa sababu ni Valentine's. Tukaona we should show love to the community. So in a way of showing love to the community, tukaona ni afadhali to visit Madunguni, na Madunguni tumekuja Madunguni Secondary, tumeweza kupatana na wanafunzi wa Madunguni Secondary na wanafunzi wa Madunguni Primary Junior, no, Madunguni Junior Secondary, yes. Yeah, so tumeweza kupatana na hao na yeah, we have really been able to show love to these girls. They have really appreciated. Tumepokelewa vizuri sana, tumekula hadi keki.
Okay, by the way, umefeel vipi ku reach? Because nadhani mmereach almost 200 girls by the way, mpata zile cups zinaenda for almost 10 good years. How do you feel by the way mmechange life ya watu 200? Kwa sababu hao ni wengi sana.
Yeah, ni wengi sana, and honestly, if the girls are going to really use the cups, it means that hapa Madunguni kutakuwa na very big change, eh? Kwa sababu most girls will stay in school even during their menses. Na ni jambo kubwa sana kwa sababu ni community ambayo imekumbwa na changamoto nyingi, na tunaamini ya kwamba with the support that we've been able to give them, it shall be able to really support them a lot, and we really appreciate this and we really feel happy about it.
Okay. Any message kwa wasichana?
Mi message kwa wasichana naweza kuambia kwamba waweze kujitahidi, waweze kujitunza, waweze kujipenda hii Valentines, na kujipenda ni kwamba wasiweze kujitakia mateso. Na mateso ni kwamba wasiweze kutaka maybe mimba za mapema. Wajua ukipata mtoto mapema hizo ni mateso unajipea. So at least during this Valentines they should love themselves, appreciate themselves by being able to kusoma vizuri zaidi na waweze kuprosper maishani. At least they will have shown love for them to themselves. Na unajua kupendwa ni wewe kwanza ujipende ndio uweze kupendwa. So at least ukijipenda wewe itakuwa ni vizuri zaidi. Yeah, for me that is my message for the girls today.
Okay, thank you so much and happy Valentine. Na hongera sana kwa kazi nzuri ambayo mnafanya. Happy Valentine.
Happy Valentine's to you too and all those people who are viewing us today.
Okay. Eh bana, thank you so much. By the way, piga story na Claudia kutoka Pamoja Girls. Leo wamedistribute cups zaidi ya 200 na kuna message ya wasichana by the way, wajipende mwanzo, wajipende na wajichunge na wasijitese by the way. Hii ni Shampuz Media. Hakikisha kwamba unatufollow kwenye mitandao yote ya kijamii kama kawaida. Mimi naitwa Shaban Francis. Happy Valentine.